Na zogo lilizuka nje ya hospitali ya King Fahad, kaunti ya Lamu, pale wakazi walipowavamia polisi kwa madai kuwa walimuua mshukiwa wa uraibu wa dawa za kulevya. Maafisa wa polisi wanadaiwa kumkaba koo mshukiwa huyo alipomeza karatasi iliyokuwa na dawa hizo walipomkamata. Mgonjwa mwingine anasemekana kupata mshtuko wa moyo na kufariki baada ya polisi kufyatua risasi hewani kuwatawanya waandamanaji. Francis Mtalaki ametuandalia taarifa hiyo.
Ndiyo taswira iliyogubika mtaa wa Kijitoni, kaunti ya Lamu, wenyeji waliojawa na hamaki wakifunga barabara na kuchoma magurudumu ya magari kufuatia mauaji ya mshukiwa wa dawa za kulevya. Tukio hilo likitajwa kusababisha kufariki kwa mgonjwa wa moyo katika hospitali ya King Fahad. Ni hali ambayo ilitatiza biashara kisiwani Lamu kwa muda. Mshukiwa wa utumizi wa mihadarati Aboud Miji Mohamed anadaiwa kufariki baada ya kukamatwa na maafisa wa polisi. Maafisa wa polisi wanadai kuwa Aboud alimeza karatasi iliyokuwa na dawa za kulevya alipokamatwa kwenye purukushani iliyotokea. Baada ya hapo, maafisa wa polisi walimkaba koo, jambo ambalo familia yake inadai ilisababisha kifo chake.
Result za postmortem zimetuonyesha ya kwamba ndugu yetu alivunjwa hii shingo. Hii shingo alivunjwa na akavunjwa jino moja, na walijaribu kumfinya matumbo, lakini hakukuwa na bruises ya kuonyesha immediate injury.
Haki ipatikane, kwa sababu kifo ni kifo, hakiko reversible. Mtu akishakufa tena ni kuangalia njia.
Serikali yetu wachukua maamuzi juu ya mikono yao. Kweli wahalifu wana makosa, lakini kuna utaratibu, na kama imeshindikana pia wangeitisha usaidizi kiupande kimwingine.
Familia ya marehemu ilipokuwa ikijaribu kumpeleka hospitali ya King Fahad, umati uliojawa na ghadhabu ulivamia maafisa wa usalama na kulazimu kufyatua risasi mbili hewani ambayo inasemekana kusababisha mgonjwa wa moyo aliyekuwa akipokea matibabu hospitalini kufariki.
Na ni lazima wale mapolisi waliofanya jambo hili washikwe na wahukumiwe. Bila ya hivyo, ule mchemko ambao uko ndani ya Lamu hautapoa.
Wao ndio wamesababisha kifo cha ule ndugu yetu, na sasa hivi hawataki kucooperate na sisi, na tunaomba serikali ya Kenya ikiongozwa na rais wetu na commissioner wa polisi waweze kufuatilia hili jambo, haki tendeke.
Familia hii sasa inadai haki, huku maafisa wa polisi kaunti ya Lamu wakikana kuhusika kwenye mauaji hayo na kusisitiza kuwa wameanzisha uchunguzi kubaini kilichojiri. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen.